Desperate time called for a desperate measure, and 28-year-old Priscilla Nyambura, a single mother of one, took a path less traveled. Nyambura took to the streets dressed like a white bride, holding her 8-year-old daughter Angel Makuhe by her side. Armed with a placard, she announced her trouble for the world to solve. She is in urgent need of a husband. And today, KTN News trailed her to her humble abode in Kayole. She still had her wedding dress intact, specially designed and sewed by her for the mission.
Nimekaa sana natafuta kijana mwenye anaweza nioa. Natafuta wenye napata mtu anakuambia nimeoa. Mwingine unakutana naye anakuambia basi mimi nimekupenda juu hauna manama, hauna raha yote. Lakini unaweza tafuta nyumba nikupee pesa ulipe, alafu niwe nakuja kutembea na kupelekea mtoto shule, nitakusomesea, kila kitu kile unataka nitakufanyia, lakini niwe tu mimi ndio nakuja kutembea. Sasa mimi niliangalia nikaona hapana, hiyo haifai. Sasa siku moja nikakaa hapa nikauliza Mungu, daho ya uhe uge, naomba unipe werefu. Sasa nifanye nini? Sasa nikakaa hapa nikasema lakini naweza fanya kitu nipate bwana.
Nyambura's parents separated when she was of tender age. She moved in with her mother. This forced her to leave school at class 1, the highest level of education she ever attained. Ever since, she's been doing manual jobs for her family's upkeep, earning close to 300 shillings a day.
Saa hii mimi nashona kama ni vitambaa nasungusha, lakini nikisikia kazi kama ni ya kufua bado naenda. Kama ni kuchota maji, unajua saa hii kuna shida ya maji. Nachoteleanga hapa alafu nikisikia mtu mwenye ako na shida ya maji naenda nauza hata kama ni 20, tugi kama 10 hivi na kuwa na pesa mzuri.
Nyambura cannot trace her daughter's father. Now a class 3 pupil, Angel schools at Imara Primary School, but often misses several class sessions due to lack of fees.
Babake yuko lakini siwezi kuambia sasa ako side gani.
Na huwa anasupport mtoto?
Hata sahi hata akimuona labda ajue, akiniona ndiye atajua ni mtoto wake, lakini kumwangalia hivyo hawezi jua kama ni mtoto wake. Juu alikuwa mdogo sana.
This is Nyambura's phone, and ever since she got out in search of her husband, her phone hasn't stopped ringing. That's just a text message which has got into her phone. And she says she's had sleepless nights. Everyone is calling, everyone is texting. And I look at the messages, is that some are actually sending her money through M-Pesa, telling her to educate her children instead of going out in search of a husband. And so far, the missed calls which I've been able to see since I got this phone around 20 minutes ago is a total of 80 missed calls. Her brave act has even stunned her neighbors.
Kwanza tumeshangaa sana kwa sababu wasee ni wengi sana hapa, na sijui kwa nini anatafuta na wako wengi sana.
Mimi naona it's okay because the ratio of men to women ina discourage. Hebu angalia around here. Women are many, there are no men. And most men who are around, they are jobless. Indeed, they are drunkards, most of them. Hawana way forward. So I think this is a way forward. This is a very intelligent way of doing things.
Wacha niseme sio mwenda wazimu. Juu mtu mwingine aweza sema yeye ni mwenda wazimu, kwa nini anaacha wanaume huku anakuja kutafuta ama anaenda tao kuanza kuannounce anatafuta bwana.
Niko na bibi, mi namtakia mema tu.
If you're a man after Nyambura's heart, let's see if you make the cut. She says a majority of the calls she's been receiving are from men who are just not serious.
Natafuta mume ambaye ako kazi, alafu mwenye atanielewa venye niko. Unajua wengine unaambia mtu venye huko anasema, kwa hivyo hata nikinunua shamba ama nini nitoke ama nigonjeke kidogo, ukiletewa document ya unajua kama shamba ni ya shamba ama ni ya mtihani ya mtoto. Sasa nataka mtu mwenye atanielewa, alafu mwenye atakuwa na bidii kabisa kwa kazi, alafu ajue ameoa bibi ambao wako na mtoto, atatulida kama bibi na mke, alafu mwenye hana raha kunywa kunywa pombe vitu kama hizo. Alafu mwenye atanisomeshea mtoto kama saa hii ikisema ni homework inakuanga shinda.
So far, she's looking forward to meeting a widower she spoke to from Nyahururu, who she believes, beside educating her daughter, will fish her out of poverty. Her mission, she says, should eventually get her a soulmate to settle down with, even if it will take time. Caroline B., KTN News.